Mimi ni Mfaume Pastori na hii ni Budget Communication. Tunapata nafasi ya kupata tathmini ndogo tu ya ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro cha masuala ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametoka mkoani Njombe, lakini yako mambo kadhaa ambayo ameyaeleza kama hoja zake za msingi, endapo Watanzania wakimchagua basi aweze kupata ridhaa ya kuiongoza tena Tanzania. Lakini Mama Samia manake safari hii ndio kwanza anaingia katika historia ya kugombea kama rais au ya kugombea kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awamu iliyopita manake alipokea kijiti. Sasa Watanzania wanakwenda kumpigia kura. Anapita mikoa mbalimbali akiwa na sera zake kadha wa kadha. Anaangazia masuala ya kilimo, amejikita kuangalia namna gani ambavyo atafanya katika masuala ya afya, yes, na maeneo mengine katika kukuza uchumi wa vijana. Yako masuala kadhaa ambayo anayazungumza katika kuwasaidia Watanzania. Sasa tutapata tathmini ndogo tu hapa katika hili. Nimemwalika ndugu yangu Luka Mgaya, mdau wetu mzuri sana wa masuala ya maendeleo ya kijamii katika mkoa wetu wa Njombe. Leo nikaona sina budi kuketi naye na tuzungumze tathmini hii kwa uchache sana. Luka, karibu sana.
Asante, nashukuru sana mtangazaji. Mimi naitwa Luka Mgaya, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali inaitwa SECO, lakini pia ni mwanamazingira na ni mdau wa maendeleo ndani ya Tanzania bara kwa mujibu wa usajili.
Ndani ya Chama cha Mapinduzi ni nani wewe?
Okay, ndani ya Chama cha Mapinduzi mimi ni mjumbe wa Jumuiya ya Wazazi, Elimu na Malezi.
Kama ni mjumbe, hakika ulikuwamo ndani ya uwanja wa Sabasaba wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafika katika mkoa wa Njombe. Nini ambacho ulikishuhudia kwamba hiki ni cha tofauti katika kampeni za mgombea huyu? Kwanza tuanzie hapo.
Kitu ambacho pengine kilikuwa tofauti kati ya mgombea huyu na mgombea wengine, kwanza kufurika kwa watu kiasi kwamba walikuwa na matumaini kuja kuona kama kuna jambo jipya. Lakini cha pili ni kwamba yeye ni mwanamke. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza au itakuwa ya pili kuwa na rais mwanamke ambaye ni mgombea toka nchi hii ipate uhuru. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo kidogo ilikuwa baadhi ya watu wanataka kuja kuhakikisha, lakini wengine wanataka kuona inawezekana kweli. Hiyo story moja hapa. Lakini cha pili, cha tatu ilikuwa ni kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi katika awamu hii 25 mpaka mwaka 2030, miaka mitano, ambapo miongoni mwa hiyo ilani ilikuwa wanajikita kuonyesha wanawaahidi nini wana Njombe na Watanzania, kwa sababu kwa mfano ukigusa kilimo, kilimo ni security ya nchi, ni ulinzi wa nchi, kwa sababu mtu akiwa ana njaa hawezi kutawalika. Kwa hiyo hiyo ilikuwa wana Njombe kama chanzo, kama kihenge ama kama wakulima. Lakini cha pili kwamba hivi ni nini kitatokea, na pale ilikuwa ikionyesha pia ndani ya ahadi hizi za kuanzia kwenye viwanda vya parachichi na masuala ya kilimo, pembejeo, ilikuwa hivi humo ndani nyuma ya pazia ni kwamba kuna ajira zinakuja lukuki ambazo watu watajikita kwenye kilimo hicho, yani kwenye mnyororo wa thamani kutoka kwa mkulima hadi kwa mlaji. Hapa katikati kuna ajira. Kwa maana yake kuna uwezekano kama yanatekelezeka, maana yake kutakuwa na kupunguza tatizo la ajira ndani ya mkoa wa Njombe na taifa kwa ujumla.
Umezungumza swala zima la wakulima na kupungua kwa ajira. Hitaji la wakulima wa Njombe hasa ni nini?
Ni pembejeo. Lakini cha pili tunachokiona kwa wakulima, kwa sababu mimi pia ni mkulima, tunaangalia miundombinu barabara, kwa sababu kuna mwaka mmoja imetokea kata Luponde, wakati apples zimeshaiva barabara ilikuwa haipitiki. Kwa matokeo yake ziliozea kwenye magari, wakati tayari wakulima wameshapata hasara, wamewekeza, matokeo yake wameshachuma, wanapeleka sokoni, barabara haipitiki. Kwa miundombinu ni muhimu pia. Kingine ambacho naangalia kwa wakulima hasa hasa ni Kupata ile collateral ya kukopesheka, kwa sababu kuna wakulima wengi ambao wanalima hawa wadogo wadogo hawana hati za mashamba yao wanaolima, na pengine bado pia kuna baadhi ya maeneo hakujapimwa. Kama hakujapimwa, matokeo yake hawana maana. Kwa matokeo yake wanajikuta pamoja na hizi fursa zilizopo. Kwa mfano ile Imbeju ukienda kifanya, baadhi ya kundi ya kina mama wanasema kwamba wao hawakopesheki kwa sababu hawana hati ya nyumba, na wengine wametoka shuleni. Sasa inakuwaje? Upande mwingine ndio sasa haya watu wa benki, hela zipo, serikali imeweka, imeingia mkataba na benki, lakini bahati mbaya masharti magumu ya upatikanaji wa mikopo ambayo ndio mitaji ya kutupelekea kufanikisha hili ambalo mama amelisema mgombea urais.
Sasa tukibaki katika msingi huo wa mahitaji hayo ya msingi, miundombinu ya barabara, si ndio? Hitaji la uwezeshaji wa kiuchumi kwa maana ya mikopo na kadhalika, majibu ya mgombea unadhani ametoa mwanga na ahueni zaidi kwa wakulima?
Majibu ya mgombea yametoa matumaini kwa wakulima na wakazi wa Njombe, kwa sababu ukisema tu mkulima ujue kuna mlaji, ujue kuna process, kuna mtu mmoja anafanya kazi ya kuongeza thamani, sawa. Ujue kuna mfugaji hapo. Kwa mfano kama angekuwa anachakata mahindi basi tungekutana na nani, tungekutana na pumba. Pumba zikichanganywa na alizeti, makava ya mashudu, matokeo yake tunapata chakula cha kuku ama cha nguruwe. Sasa hivi ndio ilivyo. Ajenda kubwa ni lini yanatekelezeka haya, lakini cha pili ambacho kipo ni kuona hawa watunga sera na watoa maamuzi wamejikita kiasi gani kutatua changamoto kwa haraka za wakulima.
Katika miundombinu pengine ya barabara, Deo Mwanyika mbunge wa jimbo la Njombe mjini anagusia barabara ya Itoni Lusitu, lakini tuna barabara nyingi za wakulima huko mashambani wanaingia katika masuala ya chai, viazi na kadhalika. Ludewa kule wakulima wanahangaika sana miundombinu ya barabara. Majibu ya Itoni Lusitu tunaona kwamba inatazamwa TAMISEMI pia ione jinsi gani ambavyo inaweza kuja kuisaidia serikali. Umeona mwanga hakika wa kutosha kwa majibu ya mgombea kushughulika hasa na barabara za ndani za wakulima mpaka hiyo Itoni Lusitu yenyewe.
Katika mazingira ya kawaida ni kwamba kuna mwanga mkubwa wa matumaini kwa ajili ya kufanikisha mahitaji ya wananchi na wakulima. Mwanga upo, lakini kingine ambacho tunakiona ni kwamba uwepo wa chuo kikuu kishiriki cha UDOM unapelekea kuongezeka kwa wateja wa wakulima, kwa sababu lazima watataka kula. Umeona? Kwa hiyo ni fursa nyingine, ndio mwanga unaanza kuona. Sawa. Lakini pia kwa wakazi wa kawaida wa Njombe wajikuta tayari wanapata wapangaji, kwa sababu sisi tumekaa vyuo vikuu tulikuwa tunahangaika hostel kwa mara ya kwanza mwaka wa kwanza, ila baada ya mwaka wa kwanza ndio unaanza kujiongeza, unakuwa off campus. Ila kabla hapo unahangaika na madalali wanakuwepo kwa ajili ya kupata hostel.
Uwiano wake hapo na miundombinu ya barabara hasa huko vijijini Itoni Lusitu uko namna gani?
Katika yani kwa maana ukisema uwiano, maana unataka kwangu mimi natafsiri kwamba hivi aidha kuna manufaa ama kuna mizania ambayo ndio uwiano kuhusu habari za Itoni na Itoni Lusitu na nani na chuo kikuu. Hapa ukilinki ni kwamba moja, miundombinu kama itatengenezwa kutoka Itoni kwenda Lusitu, manake barabara zitapitika, na kama zitapitika, habari za kuoza matunda njiani zitakuwa zimeisha, na wateja wengine ndio hao wa chuo kikuu. Lakini pia ukienda Ludewa kuna wakulima wanalima mazao ya nafaka na matunda mengine. Uwepo wa miundombinu ambayo ni ya uhakika inapelekea kupanua soko na kuongeza thamani ya mazao, kwa sababu kutokuwa na wateja wengi, yani kuna demand, tunasema supply demand kitaalamu, kwamba hivi supply inakuwa iko ndogo, demand ikiwa kubwa maana yake vinapanda bei. Supply ikiwa kubwa, demand ikawa ndogo, vinashuka bei. Tafsiri yake kama wakitengeneza miundombinu, maana yake ni kwamba demand, yani supply itakuwa kubwa, demand itakuwa ndogo, maana yake watu watapata chakula kwa bei nafuu. Lakini kama hazitatengenezwa miundombinu, matokeo yake chakula kitakuwa gharama, kwa sababu miundombinu sio rafiki, kwa hakifiki kwa muda na kumfikia mlaji.
Msikiliza mgombea, mkulima yule Ambaye anasafirisha viazi pengine kutoka Ludewa labda ndani kule pengine, si ndio, Ugera labda ambako wanatoa mashambani kabisa viazi kuleta pengine mpaka mjini au kutoka pale pale kijijini kuja hata barabarani huku. Amegusia vipi mgombea wa Chama cha Mapinduzi hasa wakulima wa vijijini?
Mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais ni kwamba alieleza kuna barabara aina mbili. Barabara ya kwanza ambayo jukumu lao ni TANROADS na kuna barabara ya TARURA zilizoko ndani ya wilaya, tarafa, kata, mitaa na vijiji. Hiyo ni jukumu la TARURA. Kwamba hapa kinachomaanisha kwamba hivi kama bajeti itatengwa, kinachofanyika ni kwamba tutakuwa na wabunge makini, madiwani makini. TARURA tunao kila wilaya. TANROADS wao wanadili na barabara kubwa ambazo zinaunganisha mkoa na mkoa. Kwa hiyo ajenda hapa ni kwamba hivi, nilisema mara ya kwanza, watunga sera na watoa maamuzi kama watasimama vizuri, matumaini haya ambayo yanakuja mapya kwa wakulima na wananchi wa kawaida yatafanikiwa, ila kama itaonekana kuna mahali fulani kulegalega, kuto kufanya monitoring ya kutosha, inaweza ikawa sasa ni mengi meza.
Wewe ni mkazi wa Njombe na ni mdau muhimu sana wa maendeleo. Tuangalie barabara ya Lupembe, stop Lupembe kwenda Lupembe kule, zaidi ya kilomita 100 pale ndani zinatakiwa kupigwa lami. Lakini anazungumza pale pia Swale anaelezea changamoto zake nyingi sana pale, lakini tunaona pengine labda inaelezwa wanaweza wakaanza kufanya kazi hata kilomita 42. Unadhani hili watakuwa wamepokea vipi wananchi wa Lupembe?
Kimsingi ni kwamba ni faraja, hata kama sio utatuzi wa suluhisho, kwa sababu kuna shida kubwa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinategemea Lupembe ni kilimo cha chai, na sasa hali ni mbaya sana kwa kilimo cha chai. Sio Lupembe peke yake, tukienda Luponde kuna shida, tukienda Lusitu kuna shida, tukienda Taniwat kuna shida. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hivi lazima tuanze kufikiria, wakati wetu tunafikiria kutengeneza barabara kama miundombinu. Kwanza najua kwamba kutengeneza barabara maana yake nauli itapungua bei, kwa sababu kutakuwa na lami. Na kwa sababu ya hiyo maana yake pamoja na chai wanayotegemea, lakini bado wanalima matunda, wana kilimo cha matunda, mananasi, wana parachichi ziko pale. Hizo zinakwama barabarani kwa sababu gani? Ni ahadi za miaka mingi ambazo wananchi wa Lupembe wameahidiwa mpaka wanataka kukata tamaa. Sasa kwa kuja mgombea na kuahidi kwamba kuna utekelezaji fanyika kuhusu barabara hivyo kwa vipande hivi vya lami, kama ingelikuwa tunataka kutoa ushauri au tungeamua kunyosha vidole, ilikuwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba hivi wanagawanya vipande vipande vya lami kwa wakandarasi zaidi ya mmoja, ili kwa haraka barabara Lupembe itimilike, kwa sababu kumekuwa na kero kubwa sana kwenye barabara Lupembe, hasa kwenye swala la zao ya chai. Kuna mananasi yako pale, lakini pia kuna parachichi ziko pale, ila chai ndio mwiba kila kona, ni kichomi. Yani hii kwa kwetu sisi kusini. Sasa pande nyingine sijafanya tafiti, lakini kwa huku tunaona sasa hali ni mbaya. Wako wanaodai kama Mvyulu wanadai hela zao kule mpaka leo hawajalipwa, ila ahadi zimeendelea mpaka wengine wanakufa kwa ajili ya kukata matumaini, kupata BP wanaondoka duniani kwa sababu ahadi zimekuwa nyingi, lakini utekelezaji bado haujakamilika.
Unaweza ukawa unadhani ni kwa nini barabara ya Lupembe kilio ni cha muda mrefu, lakini utekelezaji wake kidogo unakuwa unawaacha watu na maswali mengi sana. Kwa nini?
Mtazamo wangu sasa, bila kujali mamlaka nilionayo, ni kwamba ni utashi wa kisiasa, kwa sababu ni miaka mingi sana. Utashi wa kisiasa kwamba ukiahidi kitu unatakiwa uhakikishe unasimamia na unatekelezwa. Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, utashi wa kisiasa umepelekea kuto kutekelezwa mapema ahadi toka wakati wa Makweta mpaka leo hii. Lupembe, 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 Lupembe. Na wanalalamika wa Lupembe, Lupembe, mbao zinapita kila siku, mbao nyingi ambao tukilinganisha umuhimu wa soko la mbao Njombe mjini na Lupembe, ni bora barabara ya soko la mbao isifumuliwe, baada yake bajeti ya soko la mbao Njombe mjini ipelekwe Lupembe ili kuhakikisha wana Lupembe wanakuwa wanaongeza kipato chao kwa familia.